Jina langu ni Hubbah Abdi.
Na leo hii tunaangazia nafasi ya mwanamke katika ukuaji wa siasa, uchumi na maendeleo Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania.
Na mimi naitwa Nimrod Taabu kutoka runinga ya Citizen tukiwa Nairobi nchini Kenya. Kabla ya kuanza kujadili mada yetu ya leo na wageni wetu, tupigie darubini taifa la DRC maarufu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuweze kuangalia nafasi ya wanawake katika siasa na changamoto walizopitia kabla ya taifa hilo kutoka uchaguzini.
Kwa mara ya kwanza wanawake hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walijitokeza kugombea viti mbalimbali vya ubunge wa taifa, mikoa, serikali za mitaa na hata katika nafasi ya urais. Baadhi yao wakisema wameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuchochea mabadiliko. Kea Katungu Neema Neli ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu hasa za wanawake na watoto. Kwa muda mrefu amekuwa akishiriki uchaguzi kuwania kiti cha ubunge wa taifa katika mji wa Goma.
Na nadhani ni vizuri sana kuelewa kama kutokea miaka tulichukua independence yetu ya Kongo hadi leo wanaume wameongoza ya kutosha, wameongoza na tumeona kwa meza ni wazi namna gani wameongoza na vitu ambavyo vinaendelea kuwa kama shida. Ni kusema tupatie pia bahati wanawake.
Kea Katungu Neema Neli hayuko peke yake katika za kuwania uongozi katika wa mwaka uliopita, kwani ilikuwa ni fursa kwa wanawake kujitokeza na kupambana pamoja na wanaume ambao ndio wengi zaidi na wenye pesa. Kake Malimutoto Rebeka kwa upande wake anasema ikiwa wanawake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameshindwa kuchaguliwa katika nafasi ya ubunge na kuingia katika fursa ya kufanya maamuzi, hali hii imetokana na maandalizi ya shughuli za uchaguzi kuanzia vyama vya kisiasa vinavyowadanganya wanawake.
Tunakuwa na shida nyingi kwa kuwa tuligombea wengi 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 sana, na ile iliacha chance ya kupata nani kiti ilikuwa ngufu, ilikuwa vigumu sana.
Josephine Malimukono ni kiongozi wa shirika lenye kutetea haki za wanawake linalojulikana kama Ligue pour la Solidarite Congolaise LSC. Kwa upande wake akishutumu vyama vya kisiasa na wanasiasa wenyewe kuwadanganya wanawake wakati wa uchaguzi kuwa watawasaidia, lakini baadaye mambo ya kuwa tofauti.
Ile ambayo inaweza kusaidia kina mama waingie katika mingazi ya kuweza kuongoza nchi hii ni ile loi Zebre, baba moya mama moya, wa baba wawili wa mama wawili, ni hiyo tu.
Utafahamu kwamba wengi akina mama wanasema wameamua kwa sasa kuingia katika vyama vya kisiasa kutokana na matatizo wanaopitia wanawake na watoto. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Naam, asante sana. Ni sauti ya mwandishi wa VOA Austere Malivika kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika kujadili mada ya leo, basi inachukua fursa hii kuwatambulisha wageni wetu katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya. Ni Immaculate Shamala, mchanganuzi wa siasa na vilevile masala ya uongozi wa wanawake, na katika studio za Azam TV Tanzania ni Saum Rashid, mjumbe wa Secretariat ya Jukwaa la Wanawake wa Siasa Tanzania Ulingo. Naam, katika studio za Azam TV, Saum, juhudi za kurekebisha nafasi za wanawake na katika nafasi za uongozi yanaonyesha mafanikio, lakini maendeleo haya yanaonekana kuja kwa polepole sana na hayana usawa tangu miaka ya nyuma. Tunakwama kwa nini katika kuboresha nafasi za wanawake katika siasa, uchumi, maendeleo ya nchi licha wanawake katika sekta hizi muhimu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri changamoto inatokana kwa asilimia kubwa na mifumo ambayo tulikuwa nayo tangu awali. Tangu nyuma mwanamke alionekana ni second class, lakini kwa kadri tunavyoendelea tumeanza sasa kuona na kama taifa kutambua mchango mkubwa unaofanywa na wanawake, na jitihada hizi kwa asilimia kubwa Zinaonekana wanawake wanaposhiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, kwa kweli tunaona mafanikio makubwa. Sasa kadiri tunavyoendelea tunazidi kuhamasisha na kutoa elimu, lakini hata nchi pia imekuwa ikijitahidi kufanya juhudi za kuhakikisha hawa wanawake mchango wao unaonekana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni kutokana tu na mfumo, lakini tunazidi kupiga hatua kwa kadri tunavyoelekea.
Saumu, kwa kuongezea hapo, Rais Samia mwanzoni kabisa wakati ndio ameingia madarakani akaonyesha nia yake kwamba yapaswa vyama vya siasa hapa nchini Tanzania hasa vile vya upinzani na hata chama tawala kutoa nafasi ya uongozi ndani ya chama. Unadhani kwa kauli ile imeleta mabadiliko kwenye siasa za vyama vingi nchini Tanzania?
Kwanza kabisa nikwambie mfumo wa wanawake kuwa ni daraja la pili ni kwa vyama vyote. Lakini kwa sasa hivi tunavyoona, na hasa umeongelea alipoingia Rais Samia, yani wameona kumbe mwanamke anaweza akashika nafasi za juu. Kwa mara ya kwanza tumemwona yeye katika chama tawala ni mwenyekiti wa chama cha siasa. Lakini kwa sasa hivi tuna vyama 19 vya siasa na kwa mara ya kwanza tuna wanawake wawili tu kwenye vyama. Lakini kwa kuonyesha utashi wake kama kiongozi, kama thamani ya mwanamke kuwa kiongozi inapewa kipaumbele. Ndio maana sasa hivi tumeona kuna maboresho kadhaa ya sheria na hasa sheria ya vyama vya siasa ambayo imeweka sera ya jinsia. Hii sera ni kwenda sasa kuangalia hawa wanawake wanashiriki kikamilifu na baadaye wanaweza kuwa viongozi ambao wataleta tija katika muktadha wa kisiasa nchini.
Immaculate, kwa kufululiza tuna maswali ambayo wenzangu wameuliza mgeni wetu. Ukiangalia kutokea nchi ambayo unatokea utahisi kwamba kama mwanamke kila taifa limepiga hatua kulingana na taifa uliloko, lakini ukiangalia kwa ujumla katika mataifa yaliyoko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya ndiyo nyuma katika masuala ya uongozi au kutoa nafasi za uongozi. Swali langu ni je, kwa nini Kenya imesalia nyuma katika kutoa nafasi zaidi? Au kwa kuuliza njia nyingine, mikakati iliyowekwa na mataifa mengine katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mikakati ipi ambayo imesaidia wanawake kujiendeleza katika masuala ya uongozi?
Asante sana. Na samahani kwamba Kenya yafaa kutokuwa nyuma kwa masuala ya uongozi, maanake iko na katiba ambayo inajumuisha ama inashukuru na pia inaheshimu masuala ya uongozi wa mseto, kwamba wake na waume waweza kuwa viongozi. Lakini tuko na katiba nzuri, lakini utekelezaji kama taifa la Kenya ndo linafanya kwamba tunakaa kama hatujifahamu, hatujijui kama nchi. Manake ukiona katiba ya Kenya ilisema tuwe na thuluthi mbili, tusiwe na thuluthi mbili ya jinsia moja katika vitengo mbalimbali, kitengo cha bunge, kitengo cha baraza la mawaziri, kitengo cha mahakama. Basi kama ni Wakenya kuzungumzia na pia kutamani tuwe na uongozi wa kiume na wa kike kwa pamoja, hayo yako kwenye katiba. Lakini swala kuu sasa ni kwamba utekelezaji umekuwa duni sana. Miaka nenda miaka rudi, viongozi ambao tunawachagua, viongozi ambao wako katika nyadhifa mbalimbali kuhakikisha kwamba ili swala la uongozi wa kike na kiume unasawazishwa, hiyo uongozi kidogo labda imekosa kukuwa na ile nguvu ya kutekeleza kikatiba. Lakini kwa sasa kuna ile pia mazungumzo ambayo yanaendelea. Ninajua kwamba serikali iliyopo ilitengeleza jopo la kuangalia swala la thuluthi mbili ya kijinsia ili ione venye tunaweza sasa anza kuangalia kama ni viti za wanawake tuziongeze, ama labda tuangalie maeneo ya bunge ambayo yanaweza kufanywa ziwe zile maeneo ambao wanawake wanagombea na wanachukua, kwa sababu ile kiti cha wanawake ambayo kidogo Nimrod ndo labda tunaweza jivunia wanawake 47 kiko kinaisha, manake kilikuwa kimepewa muda ya miaka 20. Kufikia 2032 itakuwa haipo. Sasa ni kila mtu aende kwenye hizi viti zingine kama za ubunge, seneta na gavana.
Asante sana Bi Immaculate, bila shaka tutarejea na maswali mengi, lakini kwa sasa nampokeza zamu mwenzangu Hubbah Abdi.
Naam, asante sana Nimrod, kama ulivyosema, ama kwa hakika tutaendelea zaidi katika awamu ya pili, maanake tunakamilisha sehemu ya kwanza ya jarida la wikendi na tunaendelea na mjadala huu katika awamu ya pili kuhusu nafasi ya wanawake katika siasa, uchumi na hata maendeleo. Na katika kuendesha kipindi cha leo nashirikiana na Ivona Kamuntu katika studio za Azam TV Tanzania, Nimrod Taabu akiwa Citizen TV Nairobi, Kenya. Jina langu ni Hubbah Abdi nikiwa hapa VOA.
Hili ni jarida la wikendi.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Hili ni jarida la wikendi.
Karibu tena, unaendelea kutazama jarida la wikendi. Mimi ni Hubbah Abdi, nashirikiana na Ivona Kamuntu akiwa Dar es Salaam Tanzania, Nimrod Taabu akiwa Nairobi Kenya. Na wageni wetu katika studio za Citizen TV Nairobi Kenya ni Immaculate Shamala, mchanganuzi wa siasa na vilevile uongozi wa wanawake, na katika studio za Azam TV Tanzania ni Saum Rashid, mjumbe wa Secretariat ya Jukwaa la Wanawake wa Siasa Tanzania Ulingo. Na mtazamaji, basi wiki hii tunaangazia nafasi ya wanawake na tofauti ya kijinsia inayoshuhudiwa katika upatikanaji wa uongozi wa kisiasa katika serikali za mitaa, mabunge ya kitaifa na taasisi kuu, na vilevile changamoto zinazowakabili kwenye jukwaa la kisiasa, maendeleo na uchumi, na vilevile katika kanda hili la Afrika Mashariki. Lakini sasa tuelekee Nairobi, Kenya kwa mwenzangu Nimrod ambaye ana maelezo zaidi.
Naam, asante sana Hubbah Abdi. Kuna mengi tumepekua pekua kuhusiana na uongozi wa wanawake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini machache tu tutaweza kuangazia kwa sasa, na ni kwamba sheria kuhusu usawa wa kijinsia katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki inawalinda wanawake na kuwapa fursa Kujitosa katika masuala ya kisiasa, uongozi, ujasiriamali na kadhalika. Na licha ya hatua muhimu kupigwa na mataifa wanachama kuhakikisha wanawake walioko uongozini wanafaulu na kufanikisha ndoto ya wale watakaokuja nyuma yao, kuna changamoto ambazo lazima tuziangazie. Sasa wanawake wa uongozi, masuala ya wanawake katika uongozi wa kisiasa ni kama ifuatavyo. Utafiti katika Jumuiya ya Afrika Mashariki unaonyesha kuwa licha ya jumuiya hii kupiga hatua katika kutoa nafasi za uongozi kwa wananchi, mataifa ya Rwanda, Burundi, Uganda na Tanzania hayana tofauti kubwa na Kenya ambapo majukumu ya maamuzi yanategemea sana jinsia ya kiume. Aidha, tuangalie masuala ya idadi, na ni kwamba idadi au asilimia ya wanawake uongozini katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kama ifuatavyo. Rwanda ina asilimia 61.3 ya wanawake uongozini, Tanzania ina asilimia 37.2, Burundi ikiwa na asilimia 36.4, ilhali Uganda ikiwa na asilimia 34.3. Asilimia 21.8 iko Kenya ambayo ni ya nyuma zaidi, na Sudan Kusini ikiwa na 28.5. Sasa masuala ya uongozi bila shaka yanaambatana na masuala ya kifedha. Je, fedha na jinsia zinaambatana vipi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki? Moja ya changamoto ambayo imekumba jamii ya wanawake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ukosefu wa fedha katika kufadhili sekta tofauti ambazo zimepewa majukumu kulinda haki za mwanamke uongozini au hata katika sekta nyinginezo. Kwa mfano, ukosefu wa fedha katika idara za usalama na mahakama zimepelekea wanawake kutopata haki za kimsingi wanapodhulumiwa katika masuala ya kijamii na hata ya kitaifa. Wanawake wengi wameshindwa kumudu gharama wakati wa uchaguzi kutokana na vizingiti ambavyo wanaume wanakabiliana navyo kwa wepesi sana. Tuangalie sasa masuala ya uongozi bila ushawishi. Rwanda kama nilivyotangulia kusema hapo awali inaongoza katika idadi ya wanawake uongozini haswa katika masuala ya kisiasa. Lakini je, hii ina maana ufanisi miongoni mwa wanawake wote katika taifa hilo? Imedaiwa kuwa licha ya ufanisi huu, wanawake wengi uongozini hawana ushawishi mkubwa au wowote katika masuala ya kitaifa. Wanawake bado wanadhalilishwa na viongozi wa kiume katika siasa. Kenya kwa mfano ina viti vya kisiasa vilivyotengewa wanawake bungeni, lakini viti hivi havijatengewa fedha za kuendesha miradi mbalimbali bungeni na havina ushawishi wa kubadilisha maamuzi ya kisiasa kwa ujumla kwa wanawake na vile vile wanawake wana makundi yao ya kisiasa katika mataifa tofauti, lakini kutegemea misimamo yao ya kisiasa katika vyama vya kisiasa, utakuta makundi hayo ya kutetea haki za wanawake wenzao hayana sauti katika jamii. Mwisho basi tuangalie masuala ya kujitenga ambalo ni suala ambalo limewavamia sana wanawake uongozini. Sasa wanawake katika uongozi wa kisiasa wametajwa kama viongozi ambao hawana ujasiri wa kutetea na kufanya maamuzi yanayomhusu mwanamke. Imedaiwa kuwa wanawake hawahusiki moja kwa moja katika masuala ya utengezaji wa bajeti kwa mfano za taifa, ili waweze kutoa sauti ya mwanamke na mahitaji yao katika jamii. Mifano pia imetolewa kuhusu wanawake kutojali maslahi ya wanawake wenzao. Kwa mfano, nchini Kenya kumekuwa na mauaji ya kiholela dhidi ya wanawake, lakini sauti kutoka kwa viongozi wa kike haisikiki. Mataifa yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yanashuhudia kufifia kwa sauti ya mwanamke katika masuala ya dhuluma za kimapenzi, talaka na urithi wa mali, na hata kuelimisha wanawake wengine ili kuweza kupanda ngazi katika masuala ya uongozi. Sasa swali langu linakwenda moja kwa moja kwa mgeni wetu aliyeko studio zetu za Tanzania, na ni swali nitoe mfano kwamba wakati mmoja kuna kiongozi alikuwa waziri wa fedha na uwekezaji nchini Uganda akiwania kiti cha ubunge eneo la Koboko. Alikuwa anafahamika kama Anite Evelyn. Alishindwa uchaguzi. Hatua aliyochukua wengi hawakudhania kwamba mwanamke anaweza kuichukua. Alikuwa ametoa ambulansi kwa kuwasaidia wananchi katika eneo bunge lake, lakini aliposhindwa aliweza kuondoa ambulansi ile na hatimaye kuonyesha kwamba hana soni yoyote, akaiuza. Alipoulizwa maswali kadhaa akasema hajali kwa kuwa hataki kuwatuza watu ambao hawakumheshimu kwa kumpigia kura. Hili ni swali linalojitokeza miongoni mwa wanawake kwa kuchukua hatua ambazo zimezoeleka na wanaume. Je, unahisi kwamba kwa kuchukua hatua kama hii, na ni kwa mfano tu Bi Saum, inadhalilisha nafasi ya mwanamke katika uongozi, katika kuchukua hatua hii? Manake mara nyingi wananchi wanamchukulia mwanamke kama kiongozi wa jamii, sio kiongozi wa kitaifa au wa kisiasa, iwapo wanachukua hatamu zozote au nyadhifa yoyote ya uongozi.
Mimi nafikiri sasa hivi kwa kadri ambavyo tunaendelea, wanawake sasa, muhimu kikubwa zaidi ni kutoa elimu ya kwamba wanawake wana uwezo, lakini wasisite kuchukua hatua pale panapojitokeza changamoto yoyote.
Na tukirudi kwa mfano kwenye taifa langu ambalo la Tanzania ambalo tunaendelea, tunaona kabisa kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele, hii elimu inatusaidia sana na wanawake wanajitambua na kuona thamani yao, kwamba anapojua kabisa nikiwa kiongozi wajibu wangu nifanye nini, na hata jamii inayomzunguka imeanza kuelewa mchango mkubwa wa mwanamke na kuanza kumwamini. Kwa sababu hapo nyuma hata mwanamke alikuwa akionekana na uwezo gani, bado changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye jamii yetu kwamba huyu mwanamke ana uwezo wa kutuongoza sisi au anaweza akachukua hatua kubwa juu yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kadiri tunavyoendelea kama Afrika Mashariki, muhimu kabisa ni hii elimu tuzidi kuitoa, lakini vile vile kuweka mikakati ya kisera ambayo itatusaidia sasa kujenga uwezo wa wanawake wengi zaidi, ili hata wanapokuja kuweza kuwania nafasi za uongozi, kwa mfano labda kwenye serikali za mitaa, kwenye kata, kwenye majimbo, wakawa madiwani, waweze kuwa na mchango mkubwa ambao utaleta tija kwenye taifa letu. Na tukifanya haya yote, muhimu zaidi ni kuendelea kushirikiana wote na kutoa hii elimu kwa jamii yetu inayotuzunguka, kwa sababu tumeona kabisa katika nchi yetu kwa wale waliopewa dhamana ya uongozi wameonyesha thamani na ule uwezo wa kufanya jambo. Kwa hiyo taizi tunaona kabisa mwanamke anaendelea kukubalika ndani ya jamii yetu, muhimu ni kumpa nafasi.
Sasa asante sana Bisomo. Nije kwako Immaculate. Fedha kama ambavyo Nimrod ameainisha pale kwenye maelezo yake, ni wazi kwamba haijitenganishi na siasa, uchumi na hata maendeleo kwa kiongozi mwanamke. Lazima viainishwe ama viendane kwa pamoja. Nini kifanyike sasa kuleta usawa huu? Maana tayari kuna mfano wa uhalisia ambao women rep mathalan, wakilishi wa kundi la wanawake Kenya hawapati fungu hilo.
Nashukuru. Tuko kweli na ile kitengo cha women rep, lakini vile mjadala unaendelea na hivyo ndo kuko kwamba fedha hailinganishi ama bajeti zetu hazilinganishi na mahitaji ya mtu wa kike. Kwa mfano, unakuta yule mdada ambaye ni kiongozi, mheshimiwa women rep, ako na karibu eneo 5 za kufanya kazi. Katika ile kaunti ni eneo 5 za bunge, lakini anapewa pesa kidogo sana hadi hawezi fanya kazi kama yule mbunge ambaye anapewa CDF kwa mfano milioni 133. Lakini yule women rep ambaye anaenda kwa maeneo karibu 5 anapewa kwa mfano milioni 23 kufanya kazi. Suluhisho ni rahisi, ni kwamba wakati bajeti inatengenezwa ni vyema waangalie mahitaji ya mtu wa kike na pia ya kiume. Ukiona mahitaji ya watu wa kike kiafya, kielimu, pia katika hali ya kiuchumi, kibiashara, kidogo inahitaji pesa nzuri ili aweze kunawiri na pia aweze kubobea kama mwananchi ama kama Mkenya ama kama mtu mwanadamu. Basi ni vyema katika hali ya bajeti tuwe na bajeti nzuri za kuangalia maswala ya wanawake, maswala ya kike, ili tuwalete katika zile ngazi ambayo wanastahili na waheshimike, na pia haki zao za kimsingi zilindwe kupitia kwa maswala ya kuzingatia bajeti.
Naam, asante sana Immaculate. Tukiwa tu hapo studio za Citizen Nairobi, ingawa hakuna uhaba wa viongozi wanawake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao wana tajriba, wana uwezo wa kuendesha nchi, lakini vikwazo vingi vimekwamisha azma ya wanawake kugombea au hata kushikilia nafasi hivi. Kipi tunaweza kufanya ili kuhakikisha wanawake wanaendelea kushikilia uongozi wao kwa dakika moja?
Kwa haraka ni kwamba ni vizuri tuwe na sera ambazo ziko zinatenga nafasi za mtu ama mwanamke wa Kiafrika kwa masuala ya uongozi. Pili, bajeti imarishwe ili ilete wanawake wakuwe katika hiyo nafasi, hata wakienda kugombea viti kuna zile bajeti, kuna ile pesa ambayo wanapewa ili waende wafanye kampeni zao. Ya mwisho pia tuendelee na hii inaitwa elimu ya umma, ili wananchi haswa wanawake wajue haki zao, haki za kimsingi, ili nao wajitose katika swala ama ulingo wa uongozi.
Naam, asante sana Immaculate, tukiwa katika studio za Citizen TV kule Nairobi. Basi mtazamaji, vikwazo vya uwezeshwaji na kitamaduni vikiwemo vile vya mila vinaweka mapungufu makubwa kwa wanawake kupata rasilimali na kuweka mahitaji makubwa kwa wakati. Imani finyu dhidi ya uongozi wa wanawake bado linasalia kuwa changamoto kuu. Kinachosalia basi ni wanawake kusonga kwa nguvu na kutoa nafasi zao licha ya changamoto zinazowakabili. Basi hatuna budi ila kukamilisha jarida la wikendi wiki hii. Wachambuzi wetu katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, amekuwa ni Immaculate Shamala, mchanganuzi wa masuala ya siasa na vilevile uongozi wa wanawake. Katika studio za Azam TV ni Saum Rashid, mjumbe wa sekretariat ya Jukwaa la Wanawake katika siasa za Tanzania. Na katika kuendesha jarida la wikendi wiki hii umekuwa nami Hubbah Abdi nikiwa na wenzangu Ivona Kamuntu na vilevile Nimrod Taabu wakiwa Citizen TV Nairobi. Hatuna la ziada, kwa heri.
Hili ni jarida la wikendi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.